Katika Biblia kuna hadithi nyingi sana zinazovutia. Kuna wafalme wengi sana tunaojifunza vingi kutoka kwao. Suleiman, mfalme mwenye akili. Suleiman alikuwa ni kijana aliyempenda Mungu na kufuata shauri zuri la Daudi baba yake. Mungu anapendezwa na Suleiman, na usiku mmoja Mungu alizungumza na Suleiman kwa njia ya ndoto, na nukuu, "Ungependa nikupe nini?" Suleiman alijibu, "Mungu wangu, mimi ni mchanga sana na sijui kutawala, basi unipe hekima, yaani akili ya kutawala watu wako vizuri." Mungu anapendezwa na ombi la Suleiman, asema, "Kwa sababu umeomba akili, wala si maisha marefu wala mali, nitakupa akili nyingi kuliko watu wote, lakini nitakupa mali na utukufu pia, ingawa haukuomba hivyo." Muda mfupi baadaye, wanawake wawili wanamfikia Suleiman wakiwa na tatizo gumu. Mwanamke huyo alikaa chini katika nyumba moja, huku akielezea, "Nikazaa mtoto wa kiume. Siku mbili baada ya hapo, naye akazaa mtoto wa kiume. Ndipo usiku mmoja mtoto wake akafa. Lakini nilipokuwa nimelala, akamweka mtoto wake aliyekufa karibu nami, akamchukua mtoto wangu. Nilipoamka na kumtazama mtoto aliyekufa, nikaona si mtoto wangu." Ndipo yule mwanamke mwingine naye aliingia akasema, "Sivyo, mtoto aliye hai ndiye wangu na aliyekufa ndiye mtoto wake." Mwanamke wa kwanza naye alijibu hivyo, "Sivyo, sivyo, mtoto aliyekufa ndiye wako na aliye hai ndiye wangu." Wanawake wale waligombana mbele ya Suleimani. Suleimani hakate mtoto huyu aliye hai vipande viwili, umpe kila mwanamke nusu yake. Lakini hekima, tumwombe Mungu atuzidishie hekima na maarifa, ndipo mali, utukufu vyote vitaambatana nasi. Asante.